Wapendwa taifa la Mungu, tumsifu Yesu Kristo. Karibuni katika tafakari ya neno la Mungu leo tarehe 29 mwezi wa 4 mwaka 2022, Ijumaa katika juma la pili la Pasaka mwaka C wa Kanisa. Kanisa linaadhimisha kumbukumbu ya Mtakatifu Katalina wa Siena, bikira na mwalimu wa Kanisa. Neno la Mungu siku ya leo linatoka katika Injili ya Mtakatifu Yohane sura ya 6 aya ya kwanza hadi ya 15. Ujumbe wa leo, tunaalikwa kuwa na imani thabiti kwa Bwana wetu Yesu Kristo. Karibuni tusikilize Injili. Somo la Injili takatifu ilivyoandikwa na Yohane. Baada ya hayo, Yesu alikwenda zake ng'ambo ya bahari ya Galilaya, nayo ndiyo ya Tiberia. Na mkutano mkuu wakamfuata kwa sababu waliziona ishara alizowafanyia wagonjwa. Naye Yesu akakwea mlimani, akaketi huko pamoja na wanafunzi wake. Na Pasaka, sikukuu ya Wayahudi, ilikuwa karibu. Basi Yesu alipoinua macho yake, akaona mkutano mkuu wanakuja kwake. Alimwambia Filipo, tununue wapi mikate ili hawa watu wapate kula? Na hilo alilinena ili kumjaribu, kwa maana alijua mwenyewe atakalotenda. Filipo akajibu, mikate ya dinari 200 haiwatoshi kila mmoja apate kidogo tu. Mwanafunzi wake mmojawapo, Andrea nduguye Simoni Petro, akamwambia, yupo hapa mtoto yuna mikate ya shairi, yuna mikate mitano ya shairi na samaki wawili. Lakini hivi ni nini kwa watu wengi kama hawa? Yesu akasema, waketisheni watu. Na mahali pale palikuwa na majani tele. Basi watu waume wakaketi wapata 5,000 jumla yao. Basi Yesu akaitoa ile mikate, akashukuru, akawagawia walioketi, na kadhalika katika wale samaki kwa kadiri walivyotaka. Nao waliposhiba, aliwaambia wanafunzi wake, kusanyeni vipande vilivyobaki, kisipotee chochote. Basi wakavikusanya, wakajaza vikapu 12 vipande vya mikate mitano ya shairi vilivyowabakia wale waliokula. Basi watu wale walipoona ishara aliyoifanya Yesu, walisema, hakika huyu ni nabii ajaye ulimwenguni. Kisha Yesu, hali akitambua ya kuwa walitaka kuja kumshika ili wamfanye mfalme, akajitenga akaenda tena mlimani peke yake. Neno la Bwana. Wapendwa taifa la Mungu, kama ambavyo tumesikia Injili takatifu ya siku ya leo ambayo inazungumzia juu ya Yesu kuwapa chakula wanaume 5,000. Yesu alifanya muujiza wa mikate mitano na samaki wawili kuongezeka, na hivyo watu 5,000 wakala na kusaza. Yesu alifanya muujiza huu baada ya kundi la watu wengi wakimfuata na hawakuwa wamekula. Wapendwa katika Kristo, Injili inatuambia kuwa watu wengi walimfuata Yesu Kristo kwa sababu waliona ishara ya uponyaji na pia kuongezeka kwa chakula. Hawa watu walimfuata Yesu ni kwa sababu ya kuona chakula na walikuwa na imani naye kwamba anaweza kuwapatia chakula na kuwaponya magonjwa yao. Wapendwa taifa la Mungu, tujiulize nasi maswali yafuatayo. Je, Tunamfuata Yesu kwa sababu tunapata chakula au kwa sababu tunapata riziki mbalimbali, au tunamfuata Yesu kwa sababu tuna imani thabiti kwake? Je, sala yetu ni Bwana tupe nguvu ili tuweze kutimiza mapenzi yako, au Bwana tupe nguvu ili tuweze kutimiza mapenzi yetu? Wapendwa wa taifa la Mungu, tutafakari zaidi juu ya hii imani thabiti, imani thabiti ambayo inaendana na matendo yetu. Tunaposoma katika waraka wa Mtume Yakobo kwa watu wote sura ya 2 aya ya 17, anasema imani bila matendo imekufa. Hivyo wapendwa katika Kristo, imani yetu ijidhihirishe katika matendo yetu kwa kutambua mahitaji ya wenzetu na kuwasaidia. Pia imani thabiti inaambatana na kuwa na upendo, upole na unyenyekevu, kama tunavyosoma katika Injili ya Mtakatifu Mathayo sura ya 11 aya ya 29. Yesu anawaambia wanafunzi wake wawe na wapole, wajifunze kwake huo upole pamoja na unyenyekevu. Unyenyekevu huu utatusaidia sisi katika maisha yetu ya hapa duniani, utatusaidia kuweza kupokea pale tunaposhauriwa, tunapoenda kinyume, tunapokosolewa, kuwa tayari kukubali na kubadilika, kuendelea kutafuta ni kipi ambacho Mwenyezi Mungu anapenda tukifanye. Pia utii kwa Mungu Mwenyezi. Tunapomtii Mungu Mwenyezi, tunakuwa tayari kutafuta na kusikiliza sauti ya Mungu na kutafuta kujua matakwa yake, kutafuta ni nini ambacho Mwenyezi Mungu anataka tukifanye. Wapendwa taifa la Mungu, sisi wenyewe tunapaswa pia kuendelea kusaidizana, kusikilizana, ili katika kusikilizana tuweze kujua changamoto za wenzetu, tuweze kujua changamoto za wahitaji na tuweze kuwasaidia. Tutumie hiki ambacho Mungu Mwenyezi ametujalia hapa duniani na kituwezeshe kufikia ufalme wa mbinguni. Wapendwa taifa la Mungu, katika maisha yetu hapa duniani tukitambua ya kuwa tu wasafiri, hatuna budi kuendelea kujifunza zaidi, kuendelea kuyatafuta yaliyo mapenzi ya Mungu, ili basi tuweze kufanya kile ambacho Mungu anataka. Maana Mungu ametuumba ili tumjue, tumpende, tumtumikie na mwisho tupate kufika kwake mbinguni. Hivyo kila mmoja wetu anaalikwa kutumia kile alicho nacho na nafasi aliyonayo hapa duniani kwa ajili ya ufalme wa mbinguni. Kwa maombezi ya Mtakatifu Katalina wa Siena, Mungu atujalie imani thabiti, imani ambayo itatuwezesha kutenda matendo mema, kutenda kile ambacho Mungu anataka tukifanye, ambayo itatuwezesha kutafuta ni kipi Mwenyezi Mungu anataka tukifanye tukiwepo hapa duniani. Tumsifu Yesu Kristo. Tafakari hii imetolewa na mimi Fratel Emmanuel Gervas Jirungu wa Jimbo Kuu Katoliki Tabora. Ninasoma masomo ya teolojia mwaka wa 3 katika seminari kuu ya Mtakatifu Paulo Kipalapala.